Kaimu mkuu wa Takukuru mkoa wa Tanga Dr. Sharifa Bungala amesema kuwa hivi karibuni walipokea taarifa za kiintelijensia kuwa kuna watumishi kwenye hospitali ya wilaya Pangani ambao wanauza dawa zao binafsi kwenye dirisha la wateja wa bima na hawatoi risiti kwa wagonjwa hao.
Medical officer in charge wa hospitali hiyo akishirikiana na muuguzi aitwaye Agustino Norasco wamekuwa wakitumia fedha zinazotokana na mauzo ya dawa kwenye dirisha hilo kwa maslahi yao binafsi. Maafisa TAKUKURU wilaya Pangani walifanya operation katika hospitali hiyo ya Pangani na kufanikiwa kukamata shehena ya dawa boksi mbili zilizonunuliwa na wahusika na kuziingiza kwenye duka hilo la bima kwa lengo la kuziuza kwa maslahi yao. Uchunguzi umebaini kuwa dawa hizo zilinunuliwa toka dawa la MD Pharmacy lililopo mjini Tanga kwa thamani ya shilingi 340,500. Aidha, imebainika kuwa watuhumiwa hao walianzisha duka hewa na kulipa jina la Pangani Medics. Yaani wakati wanaenda kununua kule kwenye duka la MD Pharmacy Tanga, wanaandika kwamba wananunua kwa ajili ya Pangani Medics iliyoko Pangani, duka ambalo sio kweli, hakuna Pangani Medics. Kwa sasa dawa zimekabidhiwa kwa mganga mkuu wa wilaya ili azihifadhi na utaratibu wa kuziteketeza, yani disposal, unaendelea. Aidha, uchunguzi wa tukio hilo unaendelea, utakapokamilika watuhumiwa watafikishwa mahakamani.
Katika hatua nyingine, Takukuru mkoa wa Tanga kwa kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni mwaka huu imefanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi milioni 173 zilizotokana na hatua mbalimbali zilizochukuliwa dhidi ya miamala ambayo haikuwa rafiki na sheria na kanuni mbalimbali.
TAKUKURU wilaya Kilindi imefanikiwa kuokoa fedha shilingi milioni 4,656,000 katika mradi wa maji Kwediboma na kiasi cha shilingi milioni 1,188,000 zimeokolewa katika miradi ya ujenzi wa madarasa katika shule tano tofauti wilayani Kilindi. TAKUKURU wilaya Pangani pia imefanikiwa kuokoa shilingi milioni 3,470,000 za serikali ambazo hazikuwasilishwa na afisa biashara wa halmashauri ya wilaya Pangani, na pia shilingi milioni 6,800,000 ambazo zilikuwa zilipwe shule ya sekondari ya Kifungilo na wazazi wa wanafunzi wa kidato cha sita kwa madai ya kununulia matunda kwa ajili ya wanafunzi kujikinga na korona.
Aidha, Takukuru mkoa wa Tanga imetoa onyo kwa wananchi pamoja na wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi ambao watapokea na kutoa rushwa kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.